Nitakurejesha kwenye taarifa ya awali niliyokuahidi ambapo gavana wa Homabay Cyprian Awiti alishinda kihalali katika uchaguzi mkuu uliopita na hivyo anastahili kuendelea kuwahudumia wakazi wa Homabay. Akitoa uamuzi huo, jaji wa mahakama ya juu zaidi Jackton Ojwang alisema kwamba mahakama za chini zilishindwa kutoa sababu za kuridhisha kuonyesha kwamba Awiti alitumia ulaghai kushinda uchaguzi huo dhidi ya mpinzani wake Oyugi Magwanga. Mahakama za rufaa na mahakama kuu zilikuwa zimeharamisha ushindi wa Awiti katika uchaguzi mkuu Agosti 8 mwaka 2017.
Uamuzi uliosomwa na jaji wa mahakama ya juu zaidi Jackton Ojwang umempa gavana wa Homabay Cyprian Awiti fursa ya kuendelea kuhudumia wakazi wa Homabay.
Election results for Homabay County in respect of the offices of Governor and Deputy Governor as declared by the Independent Electoral and Boundaries Commission, the first respondent, will stand as the valid position under the Constitution.
Baada ya uamuzi, mawakili wa Awiti walipongeza mahakama kwa kile walichokidai kwa usimamizi bora wa haki, huku naibu wa Awiti ambaye hakuwepo mahakamani Hamilton Orata akishabikia ushindi huo na kuwatakia wapinzani ushirikiano na gavana.
There must be a result, and we have demonstrated right from the High Court to the Court of Appeal and to the Supreme Court that we are following the laid down procedure, the appellate system, in order to arrive at this decision that we have had today from the Supreme Court. It is a very long judgment, and I think legal scholars and lawyers are going to find this very, very, very useful.
Appeal to Homabay County that we are extending a hand of comradeship and hand of working together. We want to work together and we want Homabay now to focus for development agenda as opposed to politics. We want politics shunned until 2022. Right now, we appeal to everybody. We are willing to accommodate everybody. We will work with everybody who is in Homabay. And for that matter, we are saying, please, let's now focus on our development agenda, which is why we were all elected.
Kulikuwa na nderemo na shangwe za aina yake nje ya mahakama ya juu, wafuasi wa Awiti wakisherekea, huku Homabay kulikuwa na mseto wa hisia miongoni mwa wafuasi wa Awiti na aliyekuwa mpinzani wake Oyugi Magwanga. Hapo awali jaji ya mahakama ya juu ya Homabay Joseph Karanja alitoa uamuzi kuwa uchaguzi wa gavana Cyprian Awiti ulikumbwa na itilafu, hivyo basi haukuwa wa huru na wa haki. Ilivyo kwa sasa, Oyugi hana nafasi nyingine ya kukata rufaa na gavana Awiti anakuwa miongoni mwa magavana waliopata heri baada ya kuwasilisha rufaa kuhusu maamuzi ya mahakama za chini zilizokuwa zimeharamisha ushindi wa baadhi yao. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.